Tumpe Bwana Yesu sadaka mzuri makofi. Hebu salimia mtu, mkaribishe kwa mkesha. Karibisha mtu tu kwa usiku wa leo, usiku wenye kibali na usiku wa kumtumikia Mungu. Basi inua mikono yako juu, tumwabudu Bwana Yesu maana anaweza. Fungua kinywa chako tu, chukua nafasi ya kujiunganisha. Father, we worship you. We give you the glory, Lord. We give you the honor. Usiku wa leo Bwana, usitupite, usituache usiku wa leo Bwana Yesu. Asante kwa damu iliyomwagika msalabani. Asante kwa jina lako. Asante kwa uweza wako Bwana. Asante kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa wale wanatazama kule nyumbani. Bwana Yesu unaweza. Bwana mabwana unaweza. Inua mikono, fungua kinywa chako tu. Yes Lord. Worship. Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya.
Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Hey. Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yuko Bwana wa mabwana. Baba,
Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Baba, hey. Baba, na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya. Baba
Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Yesu, hey. Baba, na ijulikane Mungu moto, Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya. Baba,
Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
hey. Na ijulikane ainua Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya. Baba, oh Baba, inua mikono kwa Yesu.
Ijulikane kwamba
Na ijulikane kwamba yuko,
Mungu wa Eliya.
na ijulikane ainua Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yuko Bwana wa mabwana. Baba, oh Baba,
Ijulikane Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
na ijulikane ainua Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya. Baba, oh Baba,
Ijulikane Mungu wa Eliya, ijulikane
Baba, eh, Baba, oh Baba,
Mungu wa ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Baba, eh. Fungua kinywa chako, toka kwa dunia sasa, unganika sasa, unganisha moyo wako kwa maabudu, unganisha roho yako sasa, potea kwa maabudu. Jawabu lako liko kiroho, haliko kwa kutazama watu.
Neno moja, neno moja iko na Bwana. Somebody open your heart now. Fungua moyo wako sasa. Fungua roho yako kwa maabudu. Fungua roho yako kwa kumuinua Jehova. Yes, Lord. Yes, Lord. Fungua moyo wako. Holy Spirit of God, take over now. Take over, Holy Spirit. Yela baba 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 bo shedelele. Rikata baba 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 bo. Zinterererere. Rikata bagada baba baba babos. Maya kata baba. Zepara kata baba. Yantara baba baba setelele. Riandolololololo. Rekashakata bagadaba. Yakata baba baba bosia. Repeleketere baba. Penya kwa anga sasa. Fungua mbingu zako za mwezi wa 12. Penya, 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 penya. Hela baba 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 baba. Shakata la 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 la. Ritelelelebo. Zikata bagada baba baba. Yakatara baba baba. Zetelelelele. Ziantara baba baba. Zakata bagata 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 ba. Yakatara baba baba bos. Rekesekate bala baba. Makata yala baba baba. Zekarabagata baba baba. Makashakataba. Somebody pray. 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 Somebody pray. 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 Yakata la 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 ba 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 ba. Shakata la bagada bagada ba ba. Zekata bagada bagaderebo. Zantara biantarara. Zikara bagada ba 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 ba. Shelelelele. Yakata la la bo. Ziantelelelele. Baba, fadhili zako Baba za milele. Baba, fadhili zako Baba za milele. Bwana, oh Baba, Baba, fadhili zako Baba za milele. Haya, oh Baba, Baba, neema yako Baba ya milele. Bwana, oh Baba, upendo wako Baba wa milele. Bwana, oh Bwana wa mabwana, uwezo wako Baba. Baba wa huruma, neema yako Baba ya milele. Yeah. Oh Baba, Baba wa mbinguni, uwezo wako Baba wa milele.
Unaweza usiku wa leo ila kuabudu Jehova, ila kuabudu Masia, ila kuabudu Adonai. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako Jehova, asante kwa uwezo wako. Mwaka unaisha, nimeona rehema zako. Mwaka umeisha, nimeona kipendeleo chako. Bwana Yesu, nimekuona, nimekuona Jehova, nimekuona Adonai, nimekuona my Father, nimekuona Baba yangu, nimekuona Mungu ishiye. Wewe unaweza, wewe ni msaada, wewe ni tegemeo, nguvu zangu ni wewe. Unastahili my Father, unastahili Adonai, unastahili Jehova. Na wewe uinuliwe Baba yangu, na wewe uinuliwe Masia, na wewe uinuliwe Adonai, na wewe uinuliwe Jehova, na wewe uinuliwe Abba Father. Naomba neema usiku wa leo, neema isiyo ya kawaida. Naomba malango ya kiroho yakafunguke, mtumishi wako nipate kibali mbele zako. Unaweza Baba yangu, unaweza my Father, unaweza Jehova, unaweza Adonai, unaweza Baba yangu. Bwana unaweza, Jehova unaweza, El Shaddai unaweza, my Father unaweza. Na wewe uinuliwe ukiwa kwa kiti cha enzi, jina lako liabudiwe tu. Unatawala maisha, unatawala huduma Baba. Mimina moyo wako sasa, malango ya roho yamefunguka. Yes Lord. Mimina moyo wako, njia imepatikana. Yes Lord. Bwana akupe kibali kipya, Bwana akutie nguvu, Bwana akuwezeshe, Bwana akuhurumie.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, my Father. Son of the living God. We worship you, Lord. We worship you, Jehovah. We worship you, Adonai. We worship you. Zekapakata baba baba. Ziantara baba baba. Zelikara baba baba. Zepatagada baba. Yakata bagadaya. Makata bagada bagadaba. Zezekete bakatabaya. Rakata bagadaba. Zikara bagadabaya. Makaseketere. Zela paragada baba. Yakata bagadaba. Jesus, we worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, King of Glory. We worship you, Lord. Jesus, Jesus, Holy Spirit of God. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Rakasakata bagaba, Zakata bagadaba, Zerekete bababa. Jesus, we worship you. Simama kwa miguu yako. Mwinulie tu Bwana Yesu mikono yako. Bwana Yesu, asante. Asante kwa uwezo wako Bwana Yesu. Asante kwa neema na rehema zako. Asante maana mwana wa Mungu unaweza. Inua hiyo mikono tu juu. Baba Mtakatifu, mikono yote tumekuinulia kukuabudu. Tumekuinulia kusema we pekee ni Mungu na kando yako hakuna mwingine kama wewe. Tumekuinulia kusema we pekee unastahili. Tumekuinulia kusema we pekee unatawala mfalme. Asante kwa awamu hii ya tatu ya usiku wa leo. Ninakushukuru kwa makusudio yako katika maisha yetu. Ninakabidhi mtumishi wako huyu mikononi mwako. Namkabidhi hata yule ako kule nyumbani. Ninaomba Bwana Yesu ujidhihirishe sasa. Uachilie mkono wako usio wa ajabu. Na naomba kikwazo ambacho kilikuwa mara ya kwanza na mara ya pili kisiwe sasa kwa hii mara ya tatu. Ninaomba mlango ambao kufunguka mara ya kwanza na ya pili, hii mara ya tatu uwe mlango ukafunguke. Ninaomba chochote ambacho hakikuwezekana kwa awamu ya kwanza na ya pili, hii awamu ya tatu kikawezekane katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mtakatifu. Asante kwa wale wanaungana kule nyumbani. Ninaomba neema na kibali chako kishuke sasa. Asante kwa kunikubalia tu kwa sababu ya ibada hii. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Mpe Bwana Yesu sadaka mzuri ya makofi. Tafuta mahali pazuri uketi tu, alafu kisha uchukue sadaka yako ya usiku wa leo. Tayarisha sadaka yako, alafu simama tu uilete hapa madhabahuni, na Bwana Yesu akubariki sana. Simama tu, lete hapo kwa madhabahu. God bless you so much. Wale mko nyumbani tunaenda kwa 0700 369 473 kwa wale mko kule nyumbani. Simama tu, lete hapa, alafu ukirudi kuketi, ukiona kiti iko empty mbele unasonga, ndio tuweze kwenda haraka na tuweze kufikia lengo letu ambalo limetuleta kwa nyumba ya Bwana usiku huu. Sawa. Umeenda basi.
Tumpe Bwana Yesu ya makofi. Makofi mazuri kwa Yesu. Tuko hapa kwa mara ya tatu kwa zile kesha ambazo tulikuwa nafanya na wahubiri, na tunamshukuru Yesu sana kwa sababu ya kutufikisha hapo tu, kutusaidia na hata kutuwezesha. Na labda awamu hii ya mwisho, kwa sababu ya wale ambaye wako na kanisa, labda ndio tutakuwa tuna kesha ya mwisho 2025. Wale pastors ambaye mko na ministry, tulikuwa tumesema tuwe na nafasi ya mara tatu. Kuna vitu vya kiroho ambavyo unahitaji kuviona ndio uweze kuvichukua, na kuna vitu vya kiroho kama utaziona, kuhani anaweza ona kwa niaba yako na akakusaidia kuzipata. Na hiyo ndio wakati mwingine watu huwa hawaelewi ya kuwa kuna vitu vya kiroho ambazo kuhani anaweza ona kwa niaba yako na akakupatia. Elisha alimwambia ule jamaa ungepiga mara tano. Kuna kitu Elisha aliona, akamwambia wale watu ungewashinda milele ama ungewashinda kabisa. Tunataka kuzungumza usiku wa leo kuhusu take over. Take over. Second Kings chapter 7, tunaanza mstari wa 3, tunaenda mpaka mstari wa 9 pale pole pole tu ndio tuweze kufikia lengo.
Basi
Taking over is the act of controlling something. Tunapoongea habari ya take over, ni ule uwezo wa kutawala jambo ama sijui nitatumia Kiswahili gani. Na Mungu amekuita na akakupatia mamlaka ya kutawala ama uwezo wa kutawala ndani. Na lazima mjue, haswa wale ambao ni wa ministers, mikesha kama hii tumekuwa nayo, usichukue kawaida. Usichukue kawaida ndani yako. Watu hukosa kufanyika sababu kila kitu wanachukuanga normal. Na wakati ambapo unachukua vitu vya kiroho kawaida, zinakosa muhimu, zinakosa nguvu kwako. Sababu siku zote vitu vya kiroho kwanza huchukuliwa katika ulimwengu wa kiroho na huchukuliwa na mtu ambaye ni wa kiroho. Kwa hivyo vitu vya rohoni hutofautiana sana na mtu wa mwili, hupitana na mtu wa mwili. Lakini mtu wa kiroho, maandiko inasema huwa anazifahamu sababu zinapambanuliwa kiroho. They are spiritually discerned.
Wa kwanza 2:14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili,
Unaona, anasema mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi,
kwa sababu kwa huyo mtu ni upuzi,
wala hawezi kuyafahamu,
tena hawezi akafahamu haya mambo,
kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
sababu yanatambulikana kwa jinsi ya kiroho. The man with the spirit does not accept. The man without the spirit does not accept the things that come from the Spirit of God. Mtu asiye na roho, mambo ambayo inatoka kwa Roho wa Mungu, yeye kuyakubali ni ngumu. Sababu sasa wewe unaona mtu anakuambia mnaenda vita, na badala ya kuambia uende ukapractice kule nje, anakuambia chukua mshale piga chini. Yaani ukiangalia na akili ya kawaida unaona hii huyu mtu anakuchukua kama mjinga. Sababu kupiga chini na vita inahusiana wapi? Lakini ukirudi katika ulimwengu wa kiroho, kila kupiga chini ni kupiga adui. Kila kupiga chini ni kupiga adui. Na vile unapiga mara nyingi ndivyo unashinda adui. Kwa Kwa hivyo mfalme huyu, sababu si wa kiroho sana, anapiga, there is no need ya kwenda huko. Anapiga mara chache na anachoka, sababu yeye si wa kiroho. Lakini yule wa kiroho hapa ni Elisha, anaelewa iko na symbolic fulani ya kiroho ambaye anafanya. Na hiyo ndio tunasema saa zingine tulikosa kupata breakthrough sababu hatukupiga na tukapiga na tukapiga na tukapiga mpaka mlango ukafunguka. Saa zingine tulikosa kuona Mungu sababu hatukuomba na kuomba na kuomba mpaka tufanye kama Danieli ya kuwa sitoki, ama Yakobo ya kuwa sitoki hapa mpaka Bwana unibariki. Hiyo ni mtu ambaye hachezi hata kidogo. Na mojawapo ya zile vitu ambazo husaidia mtu ni wakati ambapo Mungu anaona uamuzi wa moyo. Sasa Wafalme wa Pili 7
Mstari wa 3.
mstari wa 3.
Basi walikuwapo watu wane wenye ukoma
Kulikuwa na watu wanne wenye ukoma
penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
penye lango la mji.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mnajaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kugali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile kama kilivyokuwa.
Hapo tu, alafu tutaendelea kutoka hapo. Sasa hapa tuko na watu wanne wenye ukoma. Na watu hawa wametupwa katika malango sababu nyakati zile kulingana na sheria za Musa, watu kama hawa walihesabika hawastahili. Kwa hivyo hawako pale sababu wametoka katika ukoo moja, wala hawako pale sababu wanapendana. Wako pale kwa sababu ya kitu kinaitwa situation, hali. Unashikwa na ukoma unapelekwa kwa malango. Mwingine anashikwa na ukoma anapelekwa kwa malango. Mwingine anashikwa anapelekwa. Kwa hivyo wanajipata wote wako pale katika malango. Lakini kuna kitu kimoja ambacho Mungu huwa anafanya. Mungu kuna vitu mbili ambazo huwa anazisikia sana katika maisha yako. Jambo la kwanza, anaangalia moyo. Na jambo la pili, anaangalia kitu kinaitwa mazungumzo, kile ambacho unasema. God listens to a conversation more than a prayer. Na Mungu anaangalia akiwa mbinguni, na mbingu inaangalia inasema, hebu tuone hawa watu watachukua hatua gani. Na hawa watu wanaanza kuongea wenyewe. Wanaanza kusema tukikaa hapa tutakufa, tukirudi nyuma tutakufa, tukienda mbele tutakufa. Lakini mmoja anasema afadhali tufe tukisonga mbele. Na maandiko inasema wanapoanza kuchukua hatua, Mungu anafurahishwa na uamuzi wao. Mungu anafurahishwa na mawasiliano, communication, conversation yao. Mungu anafurahishwa na vile wanaongea. Mungu anafurahishwa na vile hawa watu wanaoperate. Na hivyo Mungu anashuka, anafanya miguu yao inasikika ni kama ya magari ya farasi. Na neema ya Bwana inaanza kuingia juu yao ya kutake over, waanze kupenya katika kambi ya adui na waanze kuchukua. Na ndio unaona saa zingine we fail to take over as a church sababu hatuna watu ambao ni bold, watu ambao wana ujasiri, men and women that can take risk. Maisha, life is about taking risk. Hata kutoka nyumbani ukuje labda ungegongwa na gari kwa barabara, you took risk. Haujui nini ilikuwa ifanyike. Life is about risk. Hata vile tumekaa hapa hatujui kama hii roof itashuka. We are risking. Sasa hawa jamaa wakaondoka. Na walipoondoka, maandiko inasema Bwana akafanya miguu yao ikasikika ni kama ya jeshi kubwa. Na Mungu, maandiko inasema mstari wa 7.
Mstari wa 7, kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado,
Maadui waliposikia wakaondoka wakakimbia,
wakaziacha hema zao
wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa.
na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Na hiyo ndio nataka tukubaliane, ndio sababu tumekuwa na hizi siku tatu, tukubaliane ya kuwa anointing ambaye Mungu anaweka juu yetu usiku wa leo, kuna vitu ambazo tutaenda kuchukua, kuna vitu ambazo tutaenda kumiliki. Sometime you might fail to take over in the physical and you take over in the spiritual. Either way, in the physical or in the spiritual, you must take over in the name of Jesus. Lazima uelewe vile Mungu anafanya kazi. Kuna miji Mungu akianza kukupatia, kwanza anakupatianga kiroho kabla akupe katika mwili. Sasa maandiko inasema maadui wakakimbia, wakawacha farasi zao, wakawacha magari yao, kila kitu wakawacha na wakaenda. Na walipoenda, angalia pale mstari wa 9 inasema hivi,
Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema.
wakaambiana, mambo haya tunayofanya si mazuri.
Leo ni siku ya habari njema.
Unaona, this is a day, na hiyo ndio nataka kila mmoja wetu kubaliane that this is a day of good news. Gusa mtu mwambie it's a day of good news. Eh? Wakasema, then they say to each other, we are not doing right. This is a day of good news and we are keeping it to ourselves. Sababu waliona wanakula unono peke yao na hawaambii mtu yoyote. Wakasema hii kitu tunafanya ni mbaya. Sababu gani? We have taken over. Hii ni siku ya habari njema, mpaka tukimbie tumwambie mfalme habari njema ya kuwa tumeteka nyara mji, tumekamata vyakula, bei ya vyakula imeshuka sababu tumeteka nyara. Wakasema ni siku ya habari njema. Na hiyo ndio nimekuja niambie mtu, unaingia katika season baada leo ya habari njema, a season of good news.
Amen.
So patie mtu aitano mwambie a season of good news. Patia mwingine mwambie hakuna habari mbaya. Mwambie ni habari mzuri. Good news. Na gospel ni habari mzuri. Wakasema hii habari ni mzuri.
Leo ni siku.
Kile mfalme alikuwa anaogopa, kile jeshi la Israeli iliogopa, iligharimu watu wanne wenye ukoma ambao walifunguka mawazo, wakaenda wakateka nyara mji. Mfalme na jeshi lake anaogopa, na hapa kuna watu wanne wanaosaidiwa na Mungu, wanapenya kwa adui na wanateka nyara mji. Na hiyo ndio nataka ujue ya kwamba Bwana anapokusaidia utaangusha jeshi la watu. Bwana anapokusaidia utateka nyara mji. Hii ndio habari njema. Jehova atakusaidia. You are not alone. Jehovah will help you.
Yes.
Unajua Mungu anapomsaidia mwanadamu, maisha huo mtu huwa inakuwa ni ya kushangaza. Mungu anapomsaidia. Unajua wengine hamjaona, mumeona. Ni wangapi ushaona mtu amesaidiwa na Mungu? Haiwezi kuwa uko kwa nyumba hii na hujaona. Si mimi ni mtu nimesaidiwa na Mungu. Mtoto wa single mother. Hakuzaa watoto wengi, kamoja tu. Hakana brother, hakana sister, hakana baba, kameachanishwa. Lakini Mungu amekasaidia. So kama hujui mtu amesaidiwa na Mungu, ukiniangalia mimi unaona mtu amesaidiwa na Mungu. Sawa sawa? Mungu akawasaidia watu wenye ukoma. Unajua Mungu anapendanga sana watu ambao wamekataliwa. Mungu anapendanga sana wakati watu wanakukataa. Vitu zingine ni vizuri zifanyike ndio uattract huruma za Mungu katika maisha yako. Vitu zingine zisipofanyika huruma ya Mungu iwezi kuja kwako. Wakaenda wakapenya, wakachukua chakula. Na saa hiyo kwa anga kulikuwa na unabii wa Elisha ya kuwa kesho unga utanunuliwa kwa bei rahisi. Kwa hivyo hawa watu wanapotembea, ile maneno iko kwa anga inaenda pamoja nao. Wakaenda wakateka nyara mji, lakini ndani yao wakasema, hizi habari hatutanyamaza, tutapelekea mfalme, maana ni habari njema. Naona watu ambao watakapomwona Bwana hawatanyamazia habari njema, watarudi nazo hapa kwa madhabahu. Nasema kuna watu ambao mtarudi na habari njema hapa kwa madhabahu.
Mkuje kushuhudia Jehova. Usinyamazie habari. Kuna habari hazinyamaziangwi. Sababu si mimba hii. Mimba ndio mtu unyamaza mpaka kitoto kinazaliwa huko. Hii si mimba. Mimi sikutabirii mambo ya mimba. Mimba ni nguvu yako huko kwenda utafute. Mimi nakutabiria mambo ya kufanikiwa. Utapata habari njema. Kuna mzee mmoja hapa alipata mshoti hivi. Si kama yuko kesha. Mdogo hivi tu. Uko namwombea deliverance hapa. Mapepo ikasema sijui alipatia mtu pesa, huyo mtu akakufa na nyota yake ya pesa. Tukafanya deliverance. Sasa alipata gari Sunday, hakunipa amani. Alinipigia akaanza kunielezea vile alifanya, vile kulienda, vile tukinunua viti. Ati yeye alienda kuchukua pesa ya kununua viti kwa chama. Kachukua kwa chama. Akakuja na 16,000. Na alikuwa anataka kununua viti 7. Nikamwambia bado haijatosha, utaongeza bado 1,000. Ananiambia hata hiyo 1,000 sikuwa nayo. Na ananiambia mimi nilikuwa naamini pastors ni wakora. Hata tulikuwa tunagombana na mke wangu sababu ya kanisa. Mimi nilikuwa sitaki mambo ya kanisa. Lakini nilipokuja nimegundua kuna mambo tofauti. Akaniambia nimepata gari KDV. Najua hiyo ndio latest. Yaani vile.